Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali.
Cheya! Ni Cheya!
Mashauri alitamka akaegesha gari kando ya barabara. Alichomoka kutoka pale mbio akimfuata Cheya. Hakuamini Cheya angeweza kutekeleza kitendo cha kikatili jinsi ile. Kumbe alikuwa akimposa nyoka. Mwenyezi Mungu alimnusuru alipoachana naye. Huku nyuma alifuatwa na Mangwasha na wenzake. Sauni alipaaza sauti na kusema,
Mkamateni! Mkamateni muuaji! Mshikeni!
umayamaya ule ulighafilika.
Msichana mrembo kama yule angewezaje kuwa muuaji?
Mangwasha hakuamini macho yake. Alisimama kumtazama aliyetaka kumtoa Lonare roho. Watu wakaingia mbioni kumfukuza Cheya. Huyu alipomwona Mashauri, alimuonyesha visigino mara moja. Alitoka pale mbio kama mwehu kuelekea barabara kuu ya mji. Aliivuka bila kujali magari yaliyokuwa yakipita kwa kasi. Umati mkubwa sasa ulimfukuza Cheya. Mashauri akahisi kovu lililo moyoni likikwaruza upya. Swali la kwanza. Tambua aina nne za taswira kwenye kifungu. Alama 4. Swali la pili. Kando na taswira, tambua mbinu nyingine 6 za kimtindo. Alama 6. Swali la tatu. Fafanua maudhui yoyote matano yanayojitokeza katika kifungu hiki. Alama 10. Swali la kwanza, aina za taswira kwenye kifungu. Mwanzo tuna taswira mwendo. Tunaambiwa alichomoka kutoka pale mbio akimfuata Cheya. Kwa hivyo tunapata ile taswira ya mtu anayechomoka mbio. Na vile vile tunaambiwa Cheya alitoka pale mbio kama mwehu kuelekea barabara kuu ya mji. Kwa hivyo tuna ile taswira ya mwendo. Vile vile tuna taswira sikivu. Wakati tunaambiwa Sauni alipaaza sauti na kusema mkamateni, kwa hivyo tunapata ile taswira ya mtu anayeongea kwa sauti ya juu. Pia tuna taswira oni. Kwa mfano wakati tunaambiwa kwamba alisimama kumtazama aliyetaka kumtoa Lonare roho. Kwa hivyo tunaona mtu ambaye amesimama akitazama Cheya. Vile vile tuna taswira hisi, wakati ambapo tunaambiwa kwamba Mashauri akahisi kovu lililo moyoni likikwaruzwa upya. Hivyo tunapata ile hisia ya mtu ambaye alikuwa amekosewa kisha akakumbushwa ule uchungu aliouhisi awali. Swali la pili, kando na taswira, tambua mbinu nyingine 6 za kimtindo. Tuko na nidaa. Wakati anasema Cheya ni Cheya, tunaona pale alama ya hisi imetumika. Vile vile wakati Sauni anapaaza sauti mkamateni, muuaji, mshikeni, tunapata nidaa. Vile vile tuna takriri, hasa takriri neno. Tunapata neno Cheya kwa mfano limerudiwa. Cheya ni Cheya. Kwa hivyo tuna mbinu ya takriri. Vile vile kuna istiara, wakati anasema kumbe alikuwa akimposa nyoka, hivyo Cheya ameitwa nyoka moja kwa moja. Pia tuna swali la balagha. Wakati tunajiuliza msichana mrembo kama yule angewezaje kuwa muuaji? Hilo ni swali balagha. Pia tuna tashbihi, tunaambiwa kuwa Cheya alitoka pale mbio kama mwehu kuelekea barabara kuu ya mji. Vile vile tuna uhuishi, wakati tunasema kwamba Mashauri alihisi kovu lililo moyoni likimkwaruza upya, linamkwaruza. Pia tuna msemo wakati tunaambiwa kwamba Cheya alimuonyesha visigino, kule kumuonyesha visigino yani alitoroka mara moja. Na swali la tatu tumeambiwa fafanua maudhui yoyote matano yanayojitokeza katika kifungu hiki. Mwanzo tuna maudhui ya ukatili ama uozo. Tunaona Cheya alikuwa amemtilia Lonare sumu, alikuwa na mpango wa kumuua ama kumtoa roho Lonare. Pili tuna maudhui ya mapenzi. Wakati ambapo tunaambiwa kwamba Mashauri hakuamini alikuwa akimposa nyoka. Kwa hivyo pale Mashauri alikuwa akimposa Cheia na hivyo basi walikuwa katika uhusiano wa kimapenzi. Na pia tuna utengano, maudhui ya utengano. Tunaona kwamba tunaambiwa Mwenyezi Mungu alimnusuru Mashauri alipoachana naye, yani alipoachana na Cheia. Kwa hivyo Mashauri na Cheia waliachana, basi kuna maudhui ya utengano. Vile vile kuna maudhui ya ushirikiano. Tunaona kwamba watu waliingia mbioni kumfukuza Cheia wakiwa pamoja, basi walishirikiana kumfukuza Cheia. Tuna maudhui ya mapuuza. Tunaambiwa Cheia alivuka bila kujali magari yaliyokuwa yakipita kwa kasi. Kwa hivyo tunaona mtu ambaye hawajibiki, ana mapuuza makubwa.